Nimewaita hapa nizungumze machache sana kuhusu mwenendo wa uchaguzi wa naibu spika. Mwenendo wa uchaguzi wa naibu spika. Naziona kampeni zinazoendelea hapa ndani ya bunge. Mimi kama kiongozi siwezi kuvumilia kuona watu wanaokiuka taratibu. Naona baadhi ya watu wanafanya kampeni za kanda. Mtu anasema sasa zamu ya naibu spika kanda ya Ziwa, zamu ya naibu spika Zanzibar, zamu ya naibu spika nyanda za juu kusini, zamu ya naibu spika iwe Pwani, zamu ya naibu spika. Haya mambo hayawezi kutusaidia. Sisi kama viongozi tunapaswa kukemea yanapotokea mambo ya hovyo kama haya. Sio utaratibu wa chama chetu. Chama cha Mapinduzi kinapotafuta kiongozi wake, zipo sifa zimeorodheshwa na sio sifa ndogo ndogo za kimamumashi au za kuwagawa watu. Kwa hiyo mimi ningetaka niwatahadharishe waheshimiwa wabunge kama mwenzao, lakini vile vile kama mjumbe wa NEC kwamba kampeni chafu za namna hiyo haziwezi kutusaidia. Ningewataka wagombea wote na makampeni manager wao wote wanaohangaika kutafuta kula wajikite zaidi kwenye kueleza mambo ya msingi. Sisi tunataka naibu spika atakayemsaidia spika kufanya kazi za spika, atakayekuwa ana mshikamano na waheshimiwa wabunge, atakayekuwa ana utii kwa kanuni na taratibu za kuliendesha bunge. Sio naibu spika anayetoka kanda fulani au anayetoka dini fulani au anayetoka hiyo sio sifa ya kuwa kiongozi ndani ya CCM. Kwa hiyo nimewaita hapa kuweza kusema haya. Sitaki kuvitangulia vikao vya chama, lakini nataka niwatahadharishe wenzangu kwamba wawe waangalifu sana wanapoomba kura, ili wasije wakafika mahala tukaharibu upepo ambao ulikuwa umetulia na bunge linaendeshwa vizuri sana na Mheshimiwa Spika aliyepo madarakani. Wakati wagombea wamechukua fomu na kuzirudisha, vikao bado vinachakata, wao wameanza kupenya, wana na wapambe wao ambao wanapita kuomba kura. Sasa maneno wanayoyatumia ndio maneno ambayo nayaona ni hatari kuyavumilia. Na mimi nimesema kwa sababu mimi humu ndani nina nafasi mbili, pamoja na kuwa mbunge, lakini mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama changu. Kwa hiyo kuona mambo yanayumba, itafika mahali hata mwenyekiti wa chama atasema waneki si wamo, kwa nini wanavumilia mambo kama haya, mbona hawasemi? Mimi nimejitoa muhanga kuyaeleza haya kwamba sio utaratibu na waache mara moja, vinginevyo tutawashtaki kwa vikao vinavyohusika.